Jehova Nisi Bwana, tunainama mbele zako Jehova Bwana, tunavua taji zetu Bwana, tunavua mapambo yetu Bwana, tunavua vyeo vyetu Bwana, tunavua heshima zetu Bwana, tunainama mbele zako Jehova Nisi Bwana, tukisema wewe wastahili Bwana, wewe wastahili Mungu wetu, mfalme wetu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana, uko juu ya vyote Bwana, uko juu ya matatizo yetu Bwana, uko juu ya shida zetu Bwana. Niende wapi Bwana nikimbie uso wako? Niende wapi Bwana nijitenge na wewe? Niende wapi Bwana nikimbie Bwana? Kila ninapokwenda wewe upo, wewe upo Bwana, wewe upo Bwana, wewe upo Bwana, wewe upo Bwana, wewe upo Bwana. Wewe ni mwanzo na tena ni mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Hey. Hallelujah. Hey. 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 Hallelujah. Hebu mwite Bwana, mwite Yesu. Yupo mahali hapa. Yupo Yesu. Yupo Yesu. Yupo Yesu. Hey. Makerubi, maserafi wanaimba haleluya, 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 amen.
Shatara sishikatata. Hallelujah, hallelujah, mfalme. Yes, my Father.
Ilikuwa mwaka jana kujiunga na prayer marathon. Ilikuwa ninamuona mke wangu kila siku ananiambia kuna prayer marathon, kuna prayer marathon. Nilikuwa sijamuelewa. Unajua mimi mpaka niamini kitu, sisi wanaume, ukimwona mwanaume ameamini, I say amejiuliza maswali mengi sana. Na hayo maswali mpaka apate majibu yake. Kwa nikawa hivyo, wakati mwingine namshangaa, naamka usiku anaomba. Sema okay, let me see. Kwa nikaenda mwishowe nikaingia mimi mwenyewe Facebook. Nikaa nasoma baadhi ya comments kule na maushuhuda ya mtumishi, nikavutiwa. Siku tu mwenyewe ilivyoanza marathon 1, sikuwa na register, nikajiunga. Sikumwambia mke wangu. Basi ikapita, nilivyokuja kuwa registered, nikamwambia bwana nimejiunga na mimi huko, akafurahi kweli. Akasema okay. Basi nikaendelea marathon 1 ile nikaenda nayo mpaka nikaweza kuimaliza. Of course palikuwa na vita vikali sana. Unapoanza wakati mwingine vitu vinainuka huku vinainuka huku, lakini nikajipa moyo nikaendelea. Ikaja na marathon nyingine, marathon 2, nikajoin, nikaendelea. Ilipo hapo katikati marathon 2 ile ilivyokuwa imeanza, shetani akajiinua, system ya mtumishi ikacollapse. Kwa hiyo tukabaki hivyo tunaendelea. Baadaye nikawa ilivyoanza gathering hii, tulipokutana mara ya kwanza hapa nikahudhuria. Tulipokutana tena pale makumbusho napo nikahudhuria. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana, hata akaweza kunipa kibali. Nadhani wengi wakipitia kwenye peji, kuna siku moja mtumishi aliniweka huko. Kwa hiyo mimi namshangaa sana Mungu kwa sababu nikawa nasoma zile comments, wadada wengi wanatamani kuwa na mume kama mimi, wanatamani kuwa na mume kama mimi. Kwa hiyo of course ikawa inani encourage. Wakati mwingine mke wangu, yani kunajua kuna kale kawivu, si ndio? Anaona kweli kila mtu anatamani kuwa na mume kama mume wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa kibali hicho. Wamama ambao mmeolewa na hata ambao mjaolewa, yani please naomba muwaombee waume zenu. Unajua sisi tuna shida sana. Unajua sisi ni vichwa, si ndio? Kichwa ukikipiga, yani kila kitu umekimaliza. Kwa hiyo ninaomba muwaombee sana. Usikate tamaa kumwombea mume wako. Usikate tamaa, kila itwapo leo muombee, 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 muombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lililo kubwa zaidi, ninamshukuru Mungu, baadaye nikaweza kujoin kwenye timu ya Anointed. Ninamshangaa Mungu kwa sababu mimi nilifunga ndoa mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 28. Tumekuwa kwenye ndoa mwaka mzima, tunatafuta mtoto hatujapata. Ukageuka mwaka 2018 the same thing. Wakati mwingine mke wangu anaenda hospitali na mimi wakati mwingine nikaenda. Tunaenda kwenye maombi, tunaombewa, lakini unatoka hapa unaenda kwa daktari. Ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua sana mke wangu ulikuwa ni fibroids. Akienda hospitali anaambiwa kitu kingine, atapewa dawa. Akirudi tena kwa ajili ya result anaambiwa kitu kingine. Mara sijui kuna maji maji, sijui amefanyaje. Kwa hiyo vikawa vinani stress. Hata yeye wakati mwingine vikawa vinamstress sana. Mwisho wa siku kuna siku nao akaenda hospitali akaambiwa sijui kuna nini, akapewa dawa.
Nikachukua zile dawa nikamwambia hamna kunywa. Tukazitupa pale. Nikamwambia hakuna kunywa. Sisi tunamwamini Mungu. Kwa kama tunamwamini Mungu, kwa nini kila siku tukienda hospitali kunatokea ugonjwa mwingine? Nikajua kwamba shetani anacheza na akili zetu. Na kwa sababu sisi ni watumishi, uzao wa watumishi unakuwaga ni kazi sana kupata. Kwa sababu anajua kinachozaliwa. Kwa sababu hata kuzaliwa kwa Yesu nako kulikuwa ni shida. Mpaka anakuja kuzaliwa kwenye holi, ina maana nyumba za wageni zote zilikosekana. Why akazaliwa kwenye holi? Kwa hiyo na mimi nikawa naamini kwamba uzao wa watumishi una tabu. Kwa hiyo nikaamini kwamba hiki itakuwa ni shetani. Ana tu manipulate tu. Ukienda leo unaletewa hiki, ukienda hiki unaletewa hiki. Mradi tu ionekane kwamba it's just complication. Mwezi wa 4 tulivyokuja hapa na mtumishi alivyokuwa ameomba, baadaye akaenda akamwombea. Tulivyomaliza mahali hapa akawa ameenda kumwombea. Kwa mwezi wa 4, wamama wanajua zile zikifikaga zile siku zenu, akaona mbona imepita. Akasema inawezekana labda tarehe fulani ambao utakamilika huo mwezi. Naona ikapita. Basi akaenda akachukua kipimo akapima. Kupima akakuta negative. Mke wangu akawa anajisemea huko moyoni, shetani umeshindwa. Hizi najua tu ni hila zako. Why nimeshindwa kuona siku zangu afu huku naona negative? Kwa hiyo akakiacha. Hakuniambia kitu chochote kwamba amepima, akakiweka tu sehemu. Kwa hiyo kesho yake akaenda kazini, kesho yake asubuhi, jioni tulivyorudi akaenda akakicheki, akakuta kiko positive. Akaambia mume wangu, hebu njoo uone. Tukaangalia ni positive. Tukasema okay, hebu subiri tuchukue kingine tupime. Kwa hiyo tukachukua kitu nani kipimio kingine kile tukapima. Baada ya muda kikaonyesha kiko positive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu sana, tukasema Mungu huyu anatuheshimisha sana. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu hakuwezi kukuacha jinsi ulivyo. Utakuja kwa Mungu, Mungu hataweza kukuacha kwenye matatizo yako jinsi unayoyapitia. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu, tukasema Mungu tunasema asante. Mke wangu tu hajafika, yuko njiani. Angekuwa amefika hapa naye angekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Margaret. Nilijiunga na Prayer Marathon 1 iliyoanza Aprili ikaisha Mei. Nilipokuwa kwenye prayer tukawa tunaomba. Sasa wakati naomba nikaa ile naingia Instagram namuona mtumishi anaposti watu ile wanashuhudia, wameota, wamefanya nini. Sasa mimi nikaa hata siku moja sioti. Sasa kila nikipita naona. Nikirudi WhatsApp mtumishi anatuma kwamba yani haya maombi huwezi kufika siku ya 5 kabla hujaota chochote kile. Lakini sasa mimi nashangaa mbona mimi sioti? Basi siku hiyo nikawa nimeingia Instagram nikakuta maombi yale ya laana, mtu anashuhudia kwamba aliota sijui ametapika nyoka sijui nini. Sasa mimi nilikuwa ofisini, ila bahati nzuri nilikuwa mwenyewe, nikafunga mlango. Ilikuwa ni mida ya saa 6, nikafunga mlango ofisini, nikajifungia kwa ndani, nikapiga magoti, nikaanza kumwomba Mungu kwa imani kabisa. Nikamwambia Mungu, usiku wa leo ninavyoenda kuomba haya maombi ya laana, kwa sababu yalikuwa ni ya siku 3, naomba ukanifungulie malango yangu ya ndoto. Najua kabisa familia yetu haipo sawa. Haipo sawa kabisa, hilo nalijua. Lakini sijui kuna uzibe gani ambao unafanya hapo mimi nisione ambacho kinaendelea huko. Basi tulipofika usiku kweli nikaomba usiku nikamaliza. Huwa nikiamka ile saa 6 nikiomba mpaka saa 8, ikifika hapo huwa nakosa usingizi kabisa. Kwa hiyo nakaa labda mpaka asubuhi tu inafika naamka naenda kazini. Lakini siku hiyo nimemaliza tu kuomba saa 8, yani nikawa na usingizi mzito kweli. Nikaingia kitandani nikalala. Nimelala Nikaanza sasa kuota kwamba nimeingizwa kwenye chumba kina nyoka wengi, nyoka wa kila aina, wakubwa, wadogo, wembamba, wanene, yani wako wa kila aina. Na leo nifungulie ule mlango akaniingiza kule ni mwanaume. Sasa ile nimeingia tu nikajiona mguu wangu hapa nimefungwa na nyoka hapa, mdogo tu mwembamba, lakini amenikaza hapa mguuni, amenifunga. Nikaanza kumwambia yule mtu, nifungue huyu nyoka, mbona umeniingiza huku alafu ghafla tu huyu nyoka amejifunga hapa, mimi siwezi hata kunyanyua huu mguu wangu tena. Akaniambia we tulia kwanza. Nikamwambia nifungue haraka kwanza, nataka niondoke, sina amani na hapa nilipo. Akaniambia yani nyamaza tena, hata usiongee, kwa sababu wewe nimekufunga hicho kinyoka kidogo tu, lakini unataka kunisumbua. Wapo wenzio ambao nimewafunga, yani hawawezi hata kujigusa. Akaniambia au unataka uwaone? Basi akanigeuza kama hivi, akanifungulia kama pazia hivi. Nikamwona mdada mmoja mrembo, ana shepu mweupe, afu amepakwa na makeup na lipstick nyingi kweli. Lakini sasa pale alipo amefungwa kama Yesu alivyofungwa msalabani ile. Huku ni mkononi amefungwa na nyoka, shingoni, kila mahali nyoka amemzingira. Sasa nilivyomwangalia yule dada kama namjua, na yeye sasa akawa kama vile anahitaji msaada kutoka kwangu, yani ile anang'ang'ana kama nimsogelee, yani kama vile anishike. Yule mtu akanitoa kule akanisogeza pale sehemu nyingine huko ambako hamna watu. Basi nikawa namwambia nifungue, nifungue, tukawa tunabishana kweli. Wakati tunabishana tunabishana, nikasema tu katika jina la Yesu utanifungua. Basi nikaona yule nyoka ameondoka na ule mlango ukafunguka, nikatoka. Sasa nimetoka, yule niliyemwacha kule sura naijua, lakini sijajua exactly ni nani. Nikasimama pale mlangoni, nikamwambia Mungu, kwa nini usinirudishe tena huko nikamjue vizuri yule niliyemwacha kule? Basi nikatoka nikaomba tu kwa ajili ya ile ndoto, nikasapo nimeshtuka. Nikaomba kwa ajili ya ile ndoto nikalala. Nimelala, asubuhi nikaamka. Nimeamka, nilipofika ofisini huwa nina tabia ya kuomba. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nionyeshe yule mtu ni nani. Lakini sasa mimi roho yangu inanishuhudia kabisa, inaniambia mbona yule kama ni dada yako? Kwa sababu yani umbile lake kila kitu, yani ule muonekano wa yule mtu niliyemuona kule ni sawa na dada yangu. Sasa roho ikawa inanishuhudia, kwa nini usimwambie ili na yeye ajiunge na marathon aombe na nini? Lakini kitu moyoni kikaa kinaniambia bado usimwambie kwanza. Wewe endelea kwanza kuomba na uombe kwa ajili yake. Tukaomba maombi yale tukamaliza. Tumemaliza tukaja juzi, that day in May, ilikuwa May. Tukaja tumefika hapa. Tumefika hapa ninaomba, nilikuwa na watu nikamwambia lakini kuna ndoto mimi niliomba, niliota, nataka nikashuhudie. Nikawa nimewaambia, akaniambia nenda ukashuhudie kweli. Lakini sasa nimekaa hapo kitu kikaa kinaniambia bado siku yako ya kushuhudia bado haijafika, kwa hiyo leo usiende. Basi nikakaa, tumekaa hapo tunaomba, tumeomba, tumemaliza. Mtumishi alivyokuja akawa anaongea kuhusu kwamba leo watu wote ambao wako kwenye magereza watatoka kwenye ile magereza. Alivyosema tu vile akasema katika jina la Yesu yote yule ambaye yuko kwenye magereza leo atatoka. Basi mguu ambao ulikuwa niliota ambao ulikuwa umefungwa nyoka, pale palipokuwa pamefungwa nyoka pakaanza kuwasha. Pamewasha, pamewasha. Kwa hiyo mimi mtumishi huku anaomba, mimi nimeinama na kuna, yani najikuna pale kwenye ule mzunguko ambao nyoka ndo alikuwa amezunguka pale. Nikakuna, nikakuna na mimi nikaendelea kuomba, basi pakaacha. Sasa pameacha, nikasimama nikaa naendelea kuomba ile, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Kitu tu rohoni kikaniambia, hebu acha kuomba hayo unayoomba kwa sasa hivi. Omba kwa ajili ya Pendo, ambaye Pendo ndo dada yangu ile niliyemuota kwenye ndoto. Naomba kwa ajili ya Margaret, ambaye Margaret ni rafiki yangu ambaye tumejuana kuanzia chuo, lakini naye anakuaga na matatizo matatizo. Basi nikaomba, nikaomba, nilipomaliza nikaenda nikatoa sadaka. Wakati natoa ile sadaka nikamwambia Mungu, nakutolea hii sadaka, lakini naomba hii sadaka ikawa ukombozi kwa Margaret na kwa ajili ya Pendo. Namjua dada yangu ni mgumu, sio mtu wa kuomba, sio nini. Kwa nini nilikuwa nafikiria naanza vipi kumapproach ili naye hajiunge na hii huduma na yeye aanze kuomba. Basi nikatoa ile sadaka nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikampigia Mage rafiki yangu. Nikamwambia Mage, leo nimeomba sana kwa mzigo na nimeomba sana kwa ajili yako na Pendo. Najua sasa hivi utanielewa, lakini utakuja utanielewa baadaye. Nikampigia na dada yangu nikamueleza na ile ndoto. Na akaniambia na mimi juzi nimelala nikaota ndoto kwamba nakimbizwa na nyoka, lakini wewe ukaja ukaniokoa. Nikamwambia basi sasa tunatakiwa tuingie kwenye maombi. Nikamwambia sasa hii vita tumeianza, tunatakiwa tuingie kwenye maombi.
Nilijiunga, niliongea naye kwa muda mrefu sana, nikamwelezea huduma ya Anointed Room, kila kitu kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Nikamwelezea akaelewa, akaniambia basi nitumie hayo maombi yako. Nikamwambia hapana, ni dhambi kukutumia wewe. Subiri mtumishi atakutumia kwako na wewe utayaomba. Akawa anajiandaa, anaomba taratibu, akajiunga na yale maombi. Na Margaret naye nikawa nimemwambia akajiunga, na leo yuko hapa amekuja na mume wake na mtoto wake.
You are Mesia. Sifa.
Shalom dada Colle. Mimi ni yule dada niliyokuambia nina mimba na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Naomba unishauri mtumishi Dakole. Mbona naomba sana, nampigia Mungu magoti kwa imani na ninafunga prayer marathon 1 nimemaliza. Nategemea muujiza wa uponyaji lakini sioni mafanikio dada. Sijui nakosea wapi kuomba. Zaidi kile kipimo kimstari cha pili kinaendelea kupauka kama kinataka kupotea. Naomba Arusha nije uniombee mtumishi, maana nazidi kukata tamaa. Lakini kila nikisoma shuhuda ya mama mmoja uliyemwombea mguu ulikuwa na kansa na amepona, na mimi napata imani kuwa ukiniombea nitapona virusi vya ukimwi. Please naomba mtumishi, naamini sitabaki kama nilivyo, na kama kuna masharti yoyote jamani, nilishawaambieni masharti wanapeanaga kwa waganga wa kienyeji. Kwa Mungu hamna masharti. Kule unaambiwa njoo na kuku mweusi, bata mzinga, sijui nani. Naomba kama kuna masharti yoyote nipo tayari dada, iwe unaniombea private au maombi ya pamoja. Ubarikiwe mno mtumishi. Amen. Hii message ndio imenipa somo la leo. Nilivyoipata, mmeelewa au nirudie tena? Mmeelewa eh? Anasema eti anaomba we, ameshamaliza prayer marathon 1. Lakini mbona bado ana virusi vya ukimwi? Nilirudi nikamwambia baba, naomba unifundishe. Nifundishe. Nifundishe ni nini kinatokeaga pale ambapo watu wanaomba, wanakuomba alafu hawapati majibu ya maombi yao. Naomba nikwambie hichi ninachokufundisha leo. Nimefundishwa one on one. Mnaelewa nikisema one on one? Kimetoka kwenye kinywa cha baba moja kwa moja kwangu. Kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Na namuuliza maswali kabisa. Na ananijibu. Nusu saa nzima. Kwa nini watu wanaomba hawapokei majibu? Kwa nini ninaomba kama huyo analalamika nimeomba alafu sipokei majibu? Nikamwambia baba nifundishe. Sababu inakuwaga ni nini? Si hata hapa karibia wote. Mimi nimeshaomba miaka miwili, nimeomba. Hizo message ziko nyingi sana kwenye box yangu. Nimeshaomba we mume wangu mimi 1 2 3. Nimeomba kazi we sipati. Kwa nini watu wanaomba hawapokei majibu ya maswali yao, ya maombi yao? Amen. Kitu cha kwanza alichoniambia, purpose. Kuna vitu vingine tunavikosa kwa sababu hatujasimama kwenye kusudi la Mungu. Mungu anataka upite kwenye hii njia, we uko huku. Mungu anatambua hii njia. Hii Mungu haitambui. Sasa we uko huku, utapataje kile unachoomba? Vile ambavyo Mungu amekupangia viko kwenye hii njia. Everything, afya, sijui pesa, kila kitu kiko kwenye hii njia. Wewe umegoma kupita kwenye hii njia, uko kwenye hii njia. Hii njia shetani ndo anaitumia. Atapanda huko stress, Majuto, sijui ndoa zimefanyaje, ndoa za kutoka kwake na kila kitu kiko huku. Sasa wewe umekazana unaomba mume wangu mlevi, mume wangu mlevi, alafu uko busy huku. Ufanyi kile kitu Mungu anataka ufanye. Dada mmoja akanitumia message siku moja, niko kwenye ndoa miaka 17. Sina mtoto, nimetolewa kizazi, sio muda gani, sio 3 weeks, sio aliniambia sio 1 month iliyopita. Lakini bado namwamini Mungu. Ile message kibinadamu ilinitetemesha. Yaani si unajua na mimi ni binadamu. Kule kunitetemesha nikasema acha niingie nimuulize Mungu. Hivyo unafikiri hata sekunde ilipita? Hamuuliza Mungu, what is happening? Kaniambia hajasimama kwenye kusudi. Afu kaeka na nukta hapo tip. Yaani kwamba hataki discussion tena. Hajasimama. Do you see how serious it is? Hafanyi kile anachotaka mimi. Hafanyi kile ambacho mimi nataka afanye. Yuko busy na mambo yake. Mimi nimegeuza kisogo. Nikarudi nikamuuliza, nikamwambia tu, baba anasema ufanye kusudi. Na kumbe anajua kwamba afanye. Akasema lakini kweli mimi najua na kitu cha kimungu lakini sijasimama kuomba. You see, mimi ningejuaje hayo yote? Unafanya kusudi la Mungu? Unafanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwenye hii dunia. Niliwaambia hakuna mtu amekuja duniani eti aje ale, anywe, alafu afe. That will be a waste of resources. Unampa Mungu hasara. Amen. Mungu amekuleta, kuna kusudi linaanza, alafu mtu anakuja. Yaani kuna kuwa na kusudi kwanza, alafu Mungu anatafuta ni nani akatimize lile kusudi? Ah, Fei. Fei namleta akatimize lile kusudi. Kwa hiyo kila mmoja hapa kuna kusudi limeandikwa jina lake. Every one of you. Sasa sijui umeliacha wapi? Liko wapi hilo kusudi? Baki mnatakiwa muambatane. Liko wapi? Unatembea kwenye kusudi? Wengine majibu, unatafuta kazi, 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 Mungu kazi, kazi, kazi. Mungu amegeuza kisogo. Kwa nini? Hafanyi kazi yangu. Mimi nataka afanye kazi yangu, hafanyi. Halafu kwa nini nimpe kazi? Wengine mnatakiwa muombee hapa wagonjwa hospitali wanakufa. Lakini maombi yenu, Mungu mume, Mungu mume, Mungu mume. Yaani mume, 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 mume. Wagonjwa wanakufa. Hivi unafikiri Mungu atakusikiliza? Na Mungu alikuumba, alisema huyu Recho ninampeleka duniani kwa sababu ya wagonjwa wangu.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, ni haja yangu kusema nawe, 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 nahitaji kusema nawe, na wewe Bwana, nataka
Nataka kusema nawe,
nawe,
nawe, nawe, nataka kusema nawe,
haleluya,
na wewe Bwana.
nataka kuzungumza nawe, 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 nahitaji kusema nawe, na wewe El Shaddai, moyo wangu nimemimina mbele zako, na wewe
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Shuka sasa Roho Mtakatifu. Nakuita Roho Mtakatifu. Nakuita Roho Mtakatifu. Shuka, shuka, shuka Roho Mtakatifu. Washukie Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka, shuka. Yes. Yes. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka Roho Mtakatifu. Shuka, washukie. Shuka Roho Mtakatifu. Washukie, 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 washukie Roho Mtakatifu. Yes, shuka, shuka, shuka Roho Mtakatifu. Ninakuita sasa. Shuka. Yes, yes, yes. Shuka, shuka Roho Mtakatifu. Washukie, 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 washukie Roho Mtakatifu. Yes. Dear my Father, do it. Do it. Do it, my Father. Do it. Do it, my darling. Yes, yes, yes. Yes, I see you. I see you, my Father. I see you. Yes, do it. Yes. Yes. Washukie, washukie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, do it, do it, do it. Washukie, washukie. Yes, yes. Robo shatarasishikata. Yes, my Father. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Shuka sasa, shuka, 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 shuka. Robo shatatarasishikata. Ninaachilia moto, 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 moto. Moto Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire, fire, fire. Moto, moto Roho Mtakatifu. Oh, sishikatata. Yes. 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 Yes, Roho Mtakatifu. Yes. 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 Wakamate sasa. Kamata, pita, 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 pita Roho Mtakatifu. Pita Roho Mtakatifu. Pita, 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 pita. Yes, pita, pita. Washukie Roho Mtakatifu. Washukie. Ninaachilia ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto Roho Mtakatifu. Ndimi za moto. Napeperusha ndimi za moto, ndimi za moto. Pita, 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 ndimi za moto Roho Mtakatifu. Yes. Pita, pita, pita. Robo shatarasishikata. Yes. Kamata, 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 kamata. Pita, pita, pita. Do it. Yes, pita, pita. Do it. Do it. Yes. Robo sharasishikata. Ndiyo Bwana. Kwenye vichwa vyao pita. Kwenye miguu yao pita. Yes. Kwenye matumbo. Kwenye matumbo watapishe, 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 watapishe uchafu wote waliokula. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo yao, kwenye matumbo. Tapika, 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 tapika vyote. Yes, kwenye matumbo. Yes, tapika, tapika vyote, tapika. Robo shatatarasi kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo. Naachilia moto, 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 moto kwenye matumbo, moto kwenye matumbo, moto, moto kwenye matumbo yao, moto Roho Mtakatifu kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo. Toa vyote, toa, tapika vyote, tapika, toa vyote kwenye ile tumbo. Naachilia moto, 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 moto Roho Mtakatifu, moto, tapika vyote, moto Roho Mtakatifu, Holy Ghost fire, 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 moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwenye ile tumbo, moto kwenye ile tumbo, moto kwenye ile tumbo. Yes my Father, yes. Robo shatarasishikata. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Baba, wafungue, wafungue, wafungue. Roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, mna masikio. Roho za nyoka, roho za nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka uliko. Yes, roho ya nyoka, natuma moto. Roho ya nyoka, ninakulipua, nakulipua, nakulipua. Moto, moto, moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka ulikojificha, ninaachilia moto Roho Mtakatifu. Naachilia moto. Achia huo mwili, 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 achia huo mwili. Moto, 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 moto Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire, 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 fire. Moto, moto Roho Mtakatifu. Yes. Ndio Bwana. Yes my Father. Mtu amsaidie huyu. Shika hilo tumbo. Shika hilo tumbo. Shika hilo tumbo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Naachilia moto, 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 moto. Holy Ghost fire, fire. Moto Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire, fire, fire. Moto, moto. Toa hicho kidole, mtoe kidole kwenye kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto, moto. Holy Ghost fire, fire, fire. Yes. Robo sharasishikatata.
Naachilia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Moto, fire! Yes. Kila mnakodai ninatubu, ninatubu, ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili yake. Ninatubu, ninatubu, ninaomba rehema. Kila agano mnalodai, naomba rehema, naomba rehema, ninaomba rehema, naomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba rehema, rehema, rehema. Kila mnapodai, Yesu, naomba rehema kwa ajili yake. Ninatubu kwa ajili yake. Ninatubu kwa ajili yake. Kila anapodaiwa, kila alichofanya, kila alichofanya, ninaomba rehema, naomba rehema, ninaomba rehema Baba, rehema, rehema, rehema Jehova, rehema, rehema, rehema yako Baba, msamehe, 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 rehema yako Bwana, rehema, rehema, ninaomba rehema Bwana, mnaomba rehema, mfungue, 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 mfungue mwenyewe Bwana, mfungue, mfungue, mfungue kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost fire, fire, moto, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Robo sharasishikatata.